Nina imani mimi nimekuwa nimeugua tumbo, ninaenda hospitali Nyakaanga nikatoka, nikaenda Businde nikatoka, ila kwa imani ya Mungu nikawakutana watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Wengine wote wananifahamu hapa Kitwe. Haleluya. Nimeolewa hapa Kitwe, nimemaliza miaka 5 kwa Joveli mume wangu, na ameokolewa kanisa Kanani Bible Church yuko hapa. Haleluya. Mi kwa kweli ninamshukuru Mungu. Niliolewa hapa hata na baba mkwe na mama mkwe na mashemeji wangu wote wananisikia. Mimi kwa kweli nimekosa mtoto tangu niolewe hapa. Haleluya. Tangu nimeolewa ukooni hapa sijapata mtoto. Haleluya. Yaani mimi nikajichukia, nikaamua niende kuuza baa huko Kisho. Nikakutana mtumishi wa mchungaji Celestini wa kanisa Kanani Bible Church. Akanihubiri injili. Mchungaji nikamwambia siwezi kupokea injili wakati ninamtumikia shetani. Haleluya. Ila nilimwambia endelea kuniombea mchungaji, siku moja nitafanikiwa kumfanyia Mungu. Haleluya. Wengine wote walikuwa wamenitenga, hata na baba mkwe, hata na mama mkwe, hata na mashemeji wangu. Wengine wote wako hapa. Ila ninamshukuru Mungu. Mchungaji Celestina alinibeba kanisa Kanani Bible Church, akanibeba nikitoka huku kesho. Ninapotoka baba mkwe akamwambia mme wangu,
Haya, ngoja kidogo sasa. Tueleze ulikuwa na shida gani na sasa upoje?
nilikuwa bado sina mtoto, ila mchungaji anavyoanza kuniombea nilikuwa nasumbuliwa tumbo, nikazunguka mahospitali yote nikakosa msaada, ila kwa imani ya Mungu nimepona tumbo sasa hivi siwezi kunisumbulia tena. Nina imani na mtoto nitampata.
Ongea Kinyambo, ungeongea vizuri sana. Sasa unataka mtoto?
Haleluya. Ninataka mtoto,
Mtoto gani?
hata nikipata mapacha wa kiume nitamshukuru Mungu.
Haya. Yesu akupe mwakani wakati kama huu, kumbatie watoto katika jina la Yesu.
Niwakumbatie. Amina.
Kanunue nepi na beseni, mtoto anakuja. Wapande wengine, wapande wengine, wapande wengine, wapande wengine. Haya, subiri kwa kwanza kidogo. Ndio. Lete mic. Jina lako nani mzee wangu?
Naitwa Enoki Kikukuru.
Kutoka wapi? Kikukuru.
Ndiyo.
Ulikuwa na matatizo gani Enoch?
Nilikuwa na matatizo ya tumbo. Tumbo limenisumbua kuanzia mwaka 2010 mpaka na sasa.
2010 mpaka sasa. Tumbo linakuwaje likikusumbua?
Yaani nilipokuwa nakula chakula afu ndani ya tumbo hapo hapo kama dakika kama 10 chakula kinarudi. Yaani mfano wa mbuzi. Mbuzi anapokula vyakula vinarudi tena. Hapo tumbo linaanza kunisumbua. Nilikuwa sili vyakula vya kila aina. Nilikuwa nakula ugali, mchele, muhogo na majimbe tu. Ndizi, maharage nilikuwa sili.
Umeteseka kwa miaka 10. Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi nilipofika, niliposikia Robert yuko amekuja huku. Kwa sababu nilikuwa nasikia wanatangaza redio sehemu za Bushangaro kule. Bushangaro ikaonekana pamekuwa mbali. Niliposikia kwamba unakuja huku Kitwe, nikaja hapa Kitwe. Nilipofika kule kanisani nikasema siku ya leo hizi ndizi nikatafuta vyakula vyangu vikashindikana kule, vilikuwa havipo. Nikatafuta mchele hamna, muhogo hamna, nikaamua kula maharage katika jina la Yesu. Nikawa nimetoka kule nimekula maharage ili nifike hapa nione matatizo kama yatarudi. Sasa maharage nilipokula kule nikaja hapa ninasikia bado nani tumbo halijabadilika tena.
Uko fresh. Uko fresh.
Nasikia niko sawa.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Enoch, umeamua kuokoka sasa.
Na nimeokoka. Mimi nimeshaokoka.
Mtumikie Bwana.
Ndiyo.
Yameondoka hapa. Umekanyaga maji hapa?
Amna.
Umekanyaga mafuta?
Amna.
Ni kwa jina la?
Yesu.
Waambie hawa wanaokimbizana na maji na mafuta.
Ndiyo.
Wagambile, waambie. Babu ujumbe, waambie.
Kwa kweli mimi katika jina la Yesu Mimi nilikuwa nimeokoka, nimemaliza miaka 10 nimeokoka. Ila matatizo kama haya nilipokuwa ninaenda kuomba napona siku moja, siku ya pili yanarudi tena.
Waambie umeponaje?
Lakini sasa hivi katika jina la Yesu nimepona. Kwa jina la Yesu nimepona.
Umepewa maji?
Hamna.
Waambie hakuna maji.
Nimepona kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ndilo limeniponya.
Asante sana. Makofi mbele za Bwana. Yesu akupe uzima uwe wa kwako kabisa. Mateso yasikurudie tena kule Kikukuru katika jina la Yesu.
Amina.
Enenda na uzima wako. Haya, jina lako nani?
Jina langu Paulina.
Paulina, kutoka wapi?
Ibamba.
Ibamba. Ulikuwa mmezo gani Paulina?
Nyawe nja kugamba ekinyambo naraba omukaire wanje ampurire.
Haya.
Nawe nkarwara omubiri nimugureba. Gwona n'obu nakwereka omugongo yani mwakwashanga.
Nesirimu.
Nkarwara omugongo.
Nesirimu. Nobu kimwe.
Nayo sinakujimanya n'obu tentwara nawe nkakimanya. Omubiri ntura ninyatakura, gwona ninyatakura gwona. Nindara nindeeba mukama wanje singwe abantu nkakora ki? Batoza omu barokore. Nyanka ndi Omuroma. Batoza omu barokore noiza kukira. Mbarokore. Nyirukanganzo wa bishop banteekaho omukono bati noiza kukira obagoba omu maiso gaitu mubiri yani gwanga na hati nimundebe enkokora nimundebe emikono mu mugongo yoona ekawayo nikwo ndi aho mpaho bati mbwenu naza kwiza abandi abacungaji bakuteekeho ogundi omukono aho wagira ki baremwa. Aya nvumiriya mbwenu kinahurira iwe waza kwija ninyakoma ebisense omugongo ninkwatirira omubiri ningira nintakatakura ni nisya yani kugira oti bansesera nk'amakara kyonka nyowe ningyenderamu omwo ni oturo ntunyiba nimbyamaho mbwenu kwa kweli kinahu
Mbona baada kushabirwa mwa? Baada kushabirwa.
Okushabira
Baada yo kushabirwa mwana yulirota.
munsabire babona Okuneija nindemera omu kifuba n'omuriro gwa nigwiruka ninyatakatakura hati afazari n'ekifuba kyona kyayuguruka. Kyayuguruka.
Anasema anatumbuliwa na upele mwili mzima, moto na waka, anajikuna, anajikuna, anajiwasha, anatembea na moto kama yuko kwenye mafiga, lakini na mzigo mzito kwenye kifua. Baada ya kufika kwenye maombi sasa, baada ya maombi muda mfupi, anasema ule mzigo umetoweka na ule moto umepotea katika jina la Yesu. Oinama shemererwa.
Nasemererwa munonga, nati ninsemererwa.
Noikara nkai.
Ibambo.
Ibamba. Yesu akuponye kabisa huu moto wa kigeni na mateso na nguvu za giza zisikurudie tena katika jina la Yesu.
Amen.
Kila maradhi katika mwili yahame. Nenda na uzima wako. Hapo hapo ageuke azungumze. Aha. Hapo hapo azungumze, hata akiniangalia hapa mimi. Aniangalie mimi hapa. Jina lako nani mzee wangu?
Faustini Justiniani.
Kutokea wapi?
Mukunyu.
Mkunyu. Ulikuwa na tatizo gani Faustina?
Nyawe nkakwatwa oburwaire bw'okuganda amaguru, omubiri gwona, halafu n'okunyongererwa kandi ndya muno, yani kurya enanka ebyakurya by'abantu basatu, okunywa nindara ninywa nk'ente. Ngyenda omu barokoke bansabira ebikunywa n'okurya mpunguza, kyonka hati okusarara amaguru, emikono tekukwatibwa okugireeba aha, amaguru tinkurubata, tinakwimuka ntaine enkoni, kandi tinakwemerera kugira nti nyatengeneke nyenka. Yani omubiri gwona obusaiza nabwo bukaganda, tibukwimuka, yani ndi kubi kabisa. Kyonka kimpuriire waiza nagira ninyiza omu maiso gawe nde nkabakubasa kunkomora. Omu baganga b'ikyenyeji nagiireyo, Mutagata nagiireyo, owo okumanya ngu ni Kabate ma Kabate nkazayo, yanteera amaguru goona, yampendahenda yena
Amen. Mbwenu baada yo kushabira mwana yulirota.
yani mpurira omuriro omu maguru gucumikire kwa wingi sana, nimpurira nyenda kusimbyamu kyonka bado tinkasimbize. Nindeeba uti
Washobirwa mwana utambuka no uchundumgire.
nindeeba ninza kukira kabisa oru nagwa omu maiso gawe.
Ali wakantu katahamu.
Haine akataamu kindagendera n'aba abacungaji abo wansigira bakagenda kunsomera, nimbasa kukira omu maani ga Mukama.
Jamani, makofi na vigelegele. Anasema aliugua miguu amepooza mwili mzima, miguu imeganda, uume haufanyi kazi kabisa, mganda.
Hana kinachofanya kazi katika mwili wake, amekuwa na mateso haya kwa muda mrefu. Lakini alipofika mahali hapa ameshangaa, ameweza kufanya kutembea, kuachia fimbo, akazunguka zunguka. Ana imani ya kwamba ataendelea kuwa huru kabisa katika jina la Yesu. Terenga njoo Yesu. Tunataka kumwombea. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Mungu shusha moto. Amen. Ngoja nimuombe. Ngoja nimuombe. Haya. Unaitwa nani? Baba, katika jina la Yesu, hakuna jambo gumu kwako linalokushinda. Kwa jina la Yesu naamuru nguvu ya Mungu ipenye kwa Faustine. Atembee kama kijana. Mateso yaliyoko kwake yahame.
Amina, amina.
Kifungo alichofungwa kilegee.
Amina.
Pepo toka. Uzima huu ni wa kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Tembea, nenda. Huyu anakwenda. Huyu anakwenda. Mwakanda, mwakanda, mwakanda. Aya, njoo mwingine. Njoo mwingine. Njoo mwingine. Waje watatu, waje watatu tumalize tuone muda wetu unakimbia. Sasa madhabahu ndogo hatuwezi wote hivi, itakuwa ngumu kidogo. Wote hivi, haya, watu wapande watatu watatu tu kulingana na ukubwa wa madhabahu yetu. Naam. Jina lako nani?
Jina langu Agustine Emmanuel toka Mkunyu.
Kutoka wapi? Mkunyu. Tatizo lako nini Agustine?
Tatizo langu ni tumbo. Nilishikwa tumbo, walipima wakasema kwamba ni UTI, lakini haitaki kupona. Naona miaka 2 na nusu.
Umeugua kwa muda gani? Miaka 2.5. Baada ya maombezi nini kimetokea kwako?
Afadhali kidogo.
Umeshajaribu kula?
Ndio,
Umesikiaje?
afadhali.
Ndio umeshapona hivyo.
Nimepona.
Mkunyu tuna kanisa kule Mkunyu?
Ndio.
Aya, endelea kusali pale Mkunyu.
Ndio.
Uzima wako kama nilivyofundisha hapa.
Sawa.
Garantia ya uzima wako ni jinsi maisha utakayoishi baada ya maombi.
Sawa sawa.
Ukiishi tofauti maradhi yanakurudia.
Ndio.
Ukiishi na imani maradhi unafunguka kabisa.
Sawa.
Yesu akuponye kabisa. Mkunyu yote ishangae na kujua Yesu haokoi kwa mkuki wala kwa upanga bali kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda na uzima wako. Makofi, terenga njoo Yesu. Jina lako nani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe watu wa Mungu. Mimi mnavyoniona hapa nilikatwakatwa na mapanga. Nilikatwakatwa mikono, unaniona mpaka kichwani nikakatwa hapa, kila kitu.
Mpaka kichwani naona marama tu. Mabega naona hapa.
Niliwekwa uzi 49 Nyakahanga.
Hebu tuone hapa.
Unaniona? Nilikatwa hapa na hapa na mkono hivi.
I say. I say.
Niliwekwa uzi 49, nilikuwa sidhani kama siwezi nikapona. Kwa Mwenyezi Mungu alinipona, Yesu Kristo aliye hai. Tumpigie makofi kwanza. Kwa sababu anapona ukiwa na imani, anaponya kabisa. Sasa ngoja nikuchekeshe. Tarehe 21 mwezi wa 12 sikuwa na ugonjwa wowote ule. Nikaguswa sasa. Kitu kikaingia kichwani. Nashikwa hivi. Unasikia? Nazimia. Alafu kikatoka mwezi wa tarehe 13 mwezi huu. Nikazimia tena. Nikajiuliza kuna nini? Mbona sina ugonjwa huu? Kumbe wale niliotolewa ushahidi, kwa sababu kulikuwepo mzee mmoja aliuawa. Nikatoa ushahidi wa ukweli. Mtu akiwa anatoa ukweli awe mkweli wa ukweli. Mimi nilitoa ushahidi wa ukweli kabisa, na Wamkagoye wote wananijua mimi. Nilitoa ushahidi wa ukweli. Sasa nilipotoa wakaniroga. Sasa tarehe 21 wakaanza mapigo yao, yakanirudia tarehe 13 mwezi huu. Sasa nilipofika hapa nilikusikia kwenye redio ukiongea Karagwe kwamba tarehe 22 unaingia hapa. Nilipofika hapa nikasikia kizunguzungu. Kizunguzungu, nikasikia kizunguzungu, kizunguzungu kinaniingia, kinaniingia, kizunguzungu kinaniingia. Kikaenda kizunguzungu. Nikawa huru.
Terenganja, terenganja, terenganja wa Yesu.
Kwa hiyo watu wa Mungu tumrudie Mungu. Mimi naishi Nyaruzumbura kwa sasa, Mkagoye nilihama kwa ghafla kwa sababu watu walinizuru. Nikaogopa kuishi Mkagoye, kwa hiyo nakaa Nyaruzumbura. Sijui kanisa iko wapi Nyaruzumbura.
Mirambi?
Kanisa iko Mirambi.
Mirambi yuko wapi?
Haya, nitakuja Jumapili.
Mchungaji Mirambi yuko wapi? Mchungaji wenu huyo hapa. Huyo hapa.
Haya, nitakuja Jumapili.
Nakuombea. Baba, katika jina la Yesu, kila uchawi uliowekwa kwa mtu huyu uame. Kama kizunguzungu kilivyoondoka, kiondoke na kila kitu. Naamuru kizunguzungu kiwarudie waliokituma. Kwa jina la Yesu naamuru kirudi huko. Huyu kijana awe mzima, akamtumikie Bwana na kuendelea kumtumikia katika jina la Yesu. Anayemlani, anayembariki, unaenda na uzima wako.
Abariki. Amin.
Terenganje, terenganje wa Yesu. Jina lako nani?
Burukadi bya Mungu.
Burukadi bya Mungu. Unatokea wapi?
Ruita Kantaga.
Ruita Kantaga. Tuambie, vuga.
Sasa mimi nzaga mbichinyambo.
Haya.
Nyawe obukunde ba. Ndio mtu wa kawaida timbe tino burwire bona bona, lakini chibe chinsumbua amarwa ileo. Amarwa wakati nyene kapchini ngwao amarwa bona abandi awe sente batwara amarwa yani mpuranavuza. Mukambani kasaizi enyemerere nti narokoka. Nimpuruso ti njenzire nimbage waura pamoja kimpulire ngu mchungaji Robert naza kwiza kunu yatarega 22 chabidi ntingobe ansabire nkajenderera ndeba kwamba eririwo erikunkwata ubundi likapunka nikugandita
Terenganje wa Yesu iwe. Huyu anasema anasumbuliwa na pombe, kiu imemtesa, anakunywa pombe anaanguka, anakunywa pombe wanamuibia hela, anadondoka hapo, nyumba katupa huko. Sasa anatafuta nani aweze kumtoa kwenye gereza hili. Aliposikia radio akajua leo hapa nataka niombewe nitoke kwenye gereza la pombe. Terenga njoo Yesu. Wanaamua kuacha nini?
Pombe.
Pombe. Mshike sawa sawa.
Tatizo langu likoroga pombe tu.
Hebu mshike jirani yako muulize, wewe unangoja nini cha pombe? Toka gerezani leo. Unaitwa nani umesema?
Burukadi bya Mungu Kantaga.
Unakaa wapi? Kantaga. Baba, katika jina la Yesu naomba juu ya Burukadi kiu kuanzia sasa ishe. Atoke kwenye gereza hili awe huru akakutumikie katika jina la Yesu.
Amen.
Biawa tayari. Ogendege wetu. Wetu wako. Jamani, muda wetu sio rafiki. Tuna mkutano mwingine, watu wamtusubiri pale chini. Hatuwezi kuwasikiliza wote. Shuhuda ni nyingi, mtaendelea kupona, zingine zitawafuata, zingine hamjapona hapa mtaponea nyumbani, mtashika mimba huko na kadhalika. Wote ningetamani nikae hapa asubuhi mpaka jioni. Nataka kukaa siku tatu. Chonga nje ugaruka. Nimemwambia Celestine akijenga hapa nitarudi hapa, nitakaa siku ngapi? 3 au 2 nitakuwa hapa. Kwa hiyo nitaombewa. Sasa wote mnaolia hapa hamwezi kupanda, muda wetu sio rafiki. Tuna mkutano mwingine. Sikiliza. Walinzi tuwasogeze kidogo hawa. Nisikilizeni kidogo. Hebu sikiliza kidogo kabla mjasogea. Yeye ambaye hana mtoto anataka mtoto. Hebu nyosha mikono juu. Una mtoto unataka mtoto. Haya, ninaomba. Ninaomba. Yaani una mtoto pase. Kama una watoto watatu unaongeza mwingine, sio mtu unayemzungumzia hapa. Mimi nazungumzia ambaye hana kabisa. Hajawahi kuconceive, yani ni tasa. Ndio nayemtaka hapo. Kama unao wawili unataka watatu, sio mtu unayemzungumzia hapo. Ambaye hana mtoto pase. Yuko mtu wa namna hiyo hapa? Yuko mtu wa namna hiyo hapa? Haya, nyosha mkono wako. Yesu, asante kwa wanawake hawa na wanaume hawa. Wapate watoto, ikawe ushuhuda kwao katika jina la Yesu. Yeye ambaye anasumbuliwa na ndoto chafu, weka mikono yako juu. Ndoto unaota unakimbizana kwenye mamilima huko. Yesu, kazi za giza ndani ya watu hawa, mandoto machafu yanayowafanya wachawi wapeleke kulima, kuwatembeza kwenye milima na kuwapaisha juu. Mapepo haya yakome, ndoto chafu zihame, toka ndani ya watu hawa katika jina la Yesu. Amen. Yeye ambaye anaota ndoto za kuroga, anapaa, anajikunya milima huko, anachafukula makaburi, weka mikono juu. Weka mikono juu, unaelekea kuwa mchawi. Weka mikono juu. Baba, katika jina la Yesu, mandoto haya ya kichawi yashindwe kwa watu hawa. Tangu sasa Yesu awafunike kwa damu yake katika jina la Yesu.
Shusha mkono wako. Yeye ambaye amekuja na picha za mgonjwa au nguo, weka nguo zako juu, ninaomba juu ya mgonjwa wako. Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya picha hizi, naachilia uzima juu ya wagonjwa hawa kwenye nguo, wapone na kufunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Sikiliza, bado maombi yanaendelea. Wewe uliyeokoka kwa kumaanisha kuacha dhambi, yuko hapa? Yaani nimeokoka kama huyu mzee aliyesema nimekuja kuacha pombe kabisa, ninye ndobu rokoke. Hebu weka mikono juu, nataka nikuombee. Umeamua kabisa kuacha pombe, yaani umeamua kuokoka. Au hamjanielewa? Mmenielewa? Mmenielewa? Haya, hebu sogeni mbele hapa niwaombee. Umeamua kabisa kuacha kabisa, umeamua kuokoka kabisa. Njoo tu mbele hapa nikuombee. Hizi baraka ni za kwako. Unaweza kuamua kuziacha ukaondoka nazo. Unaweza kuamua kuokoka.
Abaramura kurokoka mwirira aba basabire. Ili uburokore bwanyu bugume. Eyaramura kurokoka irira.
Tunakuinua Baba, Baba, Baba.
Irira hei bakutekeho umukono osabirwe.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Baba.
Oburokore bwawe bugume. Norokoka nogwa, norokoka nogwa, norokoka nogwa. Irira bakusabire.
Tunakuinua Jehova, mbingu na nchi ni mali yako wewe.
Eyaramura kurokoka tinye tinkyetaaga marwa. Ebyensi nabirugamu
Tunakusifu wewe, mbingu na nchi ni mali yako Baba.
Amen. Ukiandika andika na simu zao, iwe rahisi kuwapata na kuwahudumia. Aha, andika na simu yake iwe rahisi kumpata na kumhudumia. Endelea.
Mbingu na nchi, mbingu na nchi, mbingu na nchi Baba, na vyote vilivyomo mbingu na nchi, bahari Baba, mimea mashambani, wanyama maporini, yote Baba, mbingu na nchi, mbingu na nchi.
Amen. Haya, nataka kuwaombea nyinyi hapa, lakini wale wanaofanya biashara zao haziendi, labda kama zimefungwa kiuchawi, unaendesha bodaboda hakuna unachoingiza, unalima hakuna unachovuna, bado naendelea kuomba hapa. Wako watu wa namna hiyo? Wako watu wa namna hiyo? Haya, sikiliza sasa, nataka nikuombee. Maombi haya yako hivi. Mungu anapotupa ardhi, hii ardhi tumepewa na nani?
na Mungu.
Na Mungu, sawa? Ili upate Mungu azidishe mara 100, unapanda hindi moja unavuna mara 100. Unapanda mbegu unavuna mara 100. Kwa hiyo ili Mungu akubariki katika eneo hili, lazima upande mbegu, toe sadaka. Sadaka yako kama mbegu mbele za Bwana. Mimi nitaombea zile mbegu, Mungu atanyesha mvua, utabarikiwa kwenye shughuli zako, kwenye kazi zako, kwenye kilimo chako. Injili yangu naipeleka hivyo. Kote huko nikozunguka naomba na watu wamebarikiwa kweli, sio hadithi. Kwa hiyo wewe panda mbegu kwenye chombo cha sadaka, mwishoni ninaomba hapa tena juu ya wale wote ambao wanafanya biashara zao mambo yao hayaendi. Mungu atafungua uteka wako, utabarikiwa. Siku moja nikirudi hapa utataka kutoa ushuhuda wa namna hiyo. Haya, wale waliovaa sare tuchukue mifuko ya sadaka tupeleke kwa watu, watoe kwanza sadaka, alafu nitaombea mbegu hizo. Tufanye hivyo wakati wimbo unaendelea wowote ule. Terenganja.
Natoa sadaka,
Wakati wa kupanda mbegu, ili Mungu akufungulie milango na baraka katika kazi zako. Tupite kwa haraka, wale wenye mifuko wengine wako kule mbele, kule nyuma wanataka kupanda.
natoa sadaka njema, natoa sadaka njema, natoa sadaka itende kazi yako, natoa.
Toa sadaka njema, natoa sadaka njema, natoa sadaka njema, itende kazi yake.
Natoa kwa kazi ya Bwana, natoa sadaka, natoa sadaka,
Natoa sadaka njema, natoa sadaka njema, natoa sadaka njema, itende kazi yake.
natoa, namtolea Baba, oh, kazi, natoa sadaka,
Natoa sadaka njema, natoa sadaka njema, natoa sadaka njema, itende.
natoa sadaka, natoa, oh, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia.
Oh, namtolea Baba kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia.
Kwa furaha. Oh, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia.
Oh, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia Baba kwa furaha, kwa furaha.
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia.
Oh, namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, na mimi narudisha baraka
Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishia.
kwa furaha. Namtolea Bwana.
Amen, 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 amen. Wale wote waliopanda mbegu zao weka mikono juu. Yesu wa Nazareth, naachilia baraka za Bwana juu ya watu waliopanda mbegu. Wamesikia neno la mtumishi wako na kuliamini. Bariki kazi za mikono yao. Bwana, wainue kiuchumi, kiafya. Yeye anayekula fedha zao, yawe ni maradhi, ni magonjwa ambayo yanawashambulia pindi wapatapo pesa, magonjwa haya yashindwe. Chuma ulete yashindwe. Wizi wowote wakitumia dawa ushindwe. Wabariki kwenye kazi za mikono yao, iwe shambani, awe anafuga, awe analima, baraka ziwe kwako. Zile alizokupa Mungu hakuna kukunyang'anya tena. Yesu akufanye ufanikiwe, uinuke, au umkumbuke kwa sadaka zako kama Abil, katika jina la Yesu. Pokea. Amen. Walioko mbele hapa, mlioamua kuokoka, wekeni mikono juu hapa. Yesu wangu nakusihi, baraka zako zikae kwa hawa. Kama ulivyokaa kwa Yesu, kakaa kwa Paulo mtume, ukamilifu wa dahari, ukae na hawa, uwalinde, waepushe na ule mwovu, wape kusimama katika wokovu wa kweli, viti vyao mbinguni vikaliwe hatimaye na watu hawa katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa utawalinda mpaka sherehe ya ikulu ya mbinguni katika jina la Yesu. Anayewalani, anayewabariki. Amen. Kila mmoja weka mkono wako juu, tuahirishe mkutano. Yesu, asante kwa watu wanapotawanyika, baraka za Bwana ziwafate. Neno lako linasema katika Kumbukumbu la Torati 28, utabarikiwa uingiapo, lakini utabarikiwa utokapo pia. Watu wako wanaporudi tena, wengine kuelekea Mabira mjini, baraka ziwafate kama kivuli kinavyowafuata. Wainue, wabariki, uendelee, miujiza endelee kazi, endelee kufanya kazi kwa walale, wanywe, wasiokula vyakula hivi wale, wasiokula nyama wale, wasiokunywa maziwa wanywe, wenye madonda ya tumbo wapone, wenye kurogwa uchawi ushindwe. Kila mmoja atoke kwenye gereza awe huru, endelee kwa ushuhuda nyumba moja hadi nyingine katika jina la Yesu. Kazi za kichawi usiku wa leo tunazisimamisha hapa. Kila uchawi atakaye kwenda kuruka leo kuroga adondoke, avunjike, asipate njia zote tunazivuruga. Njia zote tunazivuruga. Wagongane huko juu wao kwa wao. Hakuna kupaa leo katika jina la Yesu. Baraka za Bwana zitutangulie katika mkutano wa Mabira, mipango ya giza yame. Baraka za Bwana ziende nawe katika jina la Yesu.
Amen. Bwana awabariki.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Watendakazi tupande magari mara moja.
Mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Watendakazi panda gari mara moja.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Baba.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Baba.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Baba.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Wanyama na vyote vijazavyo ni mali yako Baba.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Maajabu ya dunia yote Baba ni mali yako wewe.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Wazee, vijana, watoto wote ni mali yako Baba.
Tunakuinua Masia, mbingu na nchi ni mali yako Bwana.
Na Bukoba yote